Karibu katika Morani TV. Kama wewe bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube, ni jambo rahisi sana. Unachotakiwa ni kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, then una click the bell, hapo utakuwa umepata notifications za Morani TV. Ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 3 2020, tunaenda kuzungumzia masuala ya uchambuzi wa soka. Katika uchambuzi wa soka tunazungumzia leo kati ya Yanga na Simba ambayo mechi inaenda kufanyika kesho. Wadau wengi wamejitokeza hapa na kuongea mambo yao mbalimbali katika uchambuzi huu. Je, unafikiria nini kuhusu uchambuzi huu au unafikiria nini kuhusu mechi ya kesho? Katika uchambuzi wa leo tunazungumzia timu mbili baina ya Yanga na Simba. Hao watu wamekuwa wana kipingamizi kikubwa sana katika mechi zao wanapokutana wawili katika uwanja. Leo nitazungumzia kuhusu watu wawili hapa, mashabiki wa Simba na Yanga. Watatupa mwongozo pia timu zao formation zimekaaje. Tunaanza na kijana wa pembeni wa Yanga. Unazungumziaje kuhusu timu yako na matarajio ya timu yako?
Bana, mimi nataka niwaambie mashabiki wa Simba kwamba kilio ambacho kinaenda kuwakuta Jumapili. Mimi nataka niwaambie leo kwanza ni send off, alafu kesho harusi. Yaani Simba wajue tu wameolewa.
Kwa hiyo leo ni send off.
Yaani leo send off.
Kwa hiyo mna hakika kabisa mtawapiga.
Yaani kesho si tunaoa, kesho mke.
Unaweza ukanitajia list ambayo unaikubali katika pale wachezaji hata watatu, wawili, wanne. Hem, nipe.
Nataka nikuambie mimi sio kocha. Mimi sio kocha, sijapanga timu wala sipangi timu. Kinachotakiwa hapa tusubirie kesho uwanjani, tukutane uwanjani.
Kijana Morris atafanya vitu vyake sana hapo.
Unamuona kuna kijana mbele mbele pale ndani ya uwanja pale anasema kwamba bwana Morris, hebu unamzungumziaje kuhusu Morris kwanza?
Morris kesho atatembea juu ya mpira mwanangu, kesho atatembea juu ya mpira kabisa yani. Yaani kesho yani ni hatari. Hapo hapo Morris hapo ukimcheki hapo Seifa Ali mtoto pale lazima kesho aoneshe utoto wake, ni hatari sana ule mtoto. Yaani kesho. Alafu kuna jamani Onzi, yani hatari huyo baba.
Wanakuambia mweke hata mke wako bondi, lazima watu washinde. Mweke mke wako hata bondi. Ndugu yangu, umemweka mke wako bondi?
Nataka nikuambie, yani hapa hawekwi mke bondi wala hawekwi nani bondi, ila sisi kesho tunashinda, Yanga tunashinda kwa kishindo.
Ndugu yangu huyu kaongea mpaka mic imejaa mate. Sasa tunazungumzia kuhusu upande wa Simba. Simba unavyojua ina wachezaji wakali sana, wakina Kagere na wengine kibao. Tumrushe mic kwa mshabiki mmoja ambaye ni hatari sana na tudread dread hapa tuna smile. Okay, dondosha vitu.
Oi, kwa jina naitwa Mick Daddy Keita aka Mick Brano. Ebana, mimi naikubali sana Simba. Ni mshabiki wa damu wa Simba na nimeanza kuishabikia Simba nikiwa na miaka takriban 7. Na kilichofanya niipende Simba ni damu. Na siku zote Simba kama Simba huwa ni akisikika Simba huwa kila kitu kinakuwa kina vibrate. Kwa hiyo Yanga kwa mimi ninavyowaona Yanga ni kama maiti iliyosuswa na ndugu, hawana mwelekeo wote wa maisha. Kitachoenda kutokea kiko vizuri.
Ndugu yangu anajinadi anasema kwamba ni kama maiti inayotembea. Anytime ukisukuma hata kwa kijani hivi tayari imeshakufa. Ndugu yangu, tusiongee maneno mengi. Hii mechi sio ya kukosa, na ukitaka uipate mechi hii uwe wa kwanza kuipata. Wewe unachotakiwa ni kubonyeza kabata ni nyekundu tu kalioandikwa neno subscribe, ni kabata ni kadogo sana. Unachotakiwa ni kubonyeza button subscribe ili upate notification za timu zinazoenda kupambana kesho kati ya Yanga na Simba. Ni jambo rahisi sana. Tudondoshe matangazo mawili matatu. Tuko katika udhamini wa Tigo, Vodacom, Airtel, Zantel wanakuambia rudi nyumbani kumenoga. Ndugu yangu, uliwezaje sasa kujua? Ni jambo rahisi, dondosha hapo comment kwa chini, usisahau kushare, kulike na wapenzi wako kadhaa kadhaa wadondoshee comment, mambo yawe mzuka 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 zaidi. Asanteni sana. Jambo rahisi, subscribe hapo fresh, mambo yatakuwa konki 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 konki, fire fire fire. Hola.